Mwili wa mtu aliyefariki dunia na kuzikwa miaka 20 iliyopita umefukuliwa na mabaki ya mifupa yake kwenda kuhifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya wilaya ya Butiama mkoani Mara baada ya kuibuka ugomvi wa kifamilia. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila alisema tayari jeshi hilo linawashikilia watu 6 kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo lililotokea Oktoba 6 mwaka huu. Akizungumza kwa njia ya simu jana, Kamanda Shila alisema tukio hilo liliibua hofu na maswali yasiyo na majibu kutokea katika kijiji Rwamkoma wilayani Butiama. Oktoba 6 mwaka huu, mtu mmoja aliyeitwa Amos Kahawa aliyejitambulisha kuwa ni mtoto wa marehemu alitoa taarifa kituo cha polisi kuhusiana na uwepo wa kundi la watu waliovamia nyumbani kwao na kuanza kufukua kaburi la marehemu baba yake aliyefariki na kuzikwa miaka 20 iliyopita. Alisema askari polisi walifika eneo la tukio, waliwakuta watu 6 wakiwa tayari wameshafukua kaburi na kutoa mabaki ya mifupa ya mwili wa marehemu. Alisema mahojiano ya awali yalibaini kuwa watu hao hawakuwa na kibali wala amri ya mahakama kuwaruhusu kufukua kaburi hilo, na hivyo polisi kuamua kuwatia mbaroni, huku mabaki ya mifupa ya mwili wa marehemu yakichukuliwa kiuchunguzi zaidi. Mabaki ya mifupa ya mwili wa marehemu yamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Butiama kwa uchunguzi na hatua zaidi za kisheria, alisema. Alisema katika uchunguzi wa awali polisi wamegundua kuwepo kwa mgogoro wa kifamilia uliosababisha mwili huo kufukuliwa kwa lengo la kwenda kuzikwa eneo lingine. Tunaendelea kuchunguza kwa nini mgogoro umeibuka na mwili kufukuliwa baada ya miaka 20 tangu mtu alipofariki na kuzikwa, alisema Kamanda Shila. Alisema watuhumiwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati wowote uchunguzi wa awali utakapokamilika. Wanaoshikiliwa kwa mahojiano kuhusiana na tuhuma hizo za kufukua kaburi na kutoa mabaki ya mwili wa marehemu ni Mgeta Sebastian mwenye miaka 32, Mgeta Gaspar mwenye miaka 47, Elizabeth Simeoni mwenye miaka 48, Maria Kitare mwenye miaka 55, Sofia Mgeta mwenye miaka 72 na Nyamalia Kahawa mwenye miaka 30. Na huko Sumbawanga, jeshi la polisi mkoani Rukwa linamshikilia mkazi wa Sumbawanga Bibi Stella Martin Kangoza kwa kosa la kumchoma moto mikononi mtoto wake kwa kosa la kuchukua shilingi 400 na kisha kwenda kuzitoa sadaka kanisani. Kamanda wa polisi mkoa huo Justin Masejo alieleza jana kuwa tukio hilo lilitokea Oktoba 4 saa 2 usiku mtaa wa Kaloleni katika manispaa ya Sumbawanga. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 29 anadaiwa kumchoma moto mikononi mtoto wake huyo mwenye umri wa miaka 9 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Chemchem iliyopo Sumbawanga. Taarifa zaidi kutoka kwa majirani wa mwanamke huyo zinaeleza kuwa siku ya tukio binti huyo alichukua shilingi 400 iliyokuwa imehifadhiwa na mama yake ndani ya nyumba na kwenda kuitoa sadaka kanisani katika ibada ya jioni katika kanisa la Kristo Mfalme. Alisema mara baada ya kurejea kutoka kanisani, mama huyo aliuliza kuhusu aliyechukua kiasi hicho cha fedha alichokuwa amekihifadhi ndani. Ndipo mwanawe aliyejitokeza na kueleza kuwa alikuwa amechukua fedha hizo kwa ajili ya kutoa sadaka kanisani. Walisema mama huyo alianza kumfokea kwa lugha za ukali na matusi, huku akiwasha moto kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni, na baadaye alitumia moto huyo kumchoma binti huyo kwenye mikono yake. Baada ya kumchoma moto, alimtelekeza bila kumpatia tiba yoyote, ambapo alilala usiku huo na kushinda siku iliyofuata pasipo kupata matibabu. Baadhi ya majirani walitoa taarifa polisi juu ya ukatili huo dhidi ya mtoto huyo. Siku ya Jumatatu Oktoba 5 usiku ndipo polisi walipofika eneo la tukio na kumkamata mtuhumiwa Stella na kumpeleka mtoto huyo hospitali kwa matibabu. Hata hivyo, kwa kukosa shilingi 25,000 za Kitanzania za matibabu, Baba yake mzazi alishindwa kumgharimia na hivyo kuamua kumtibu kwa tiba za kienyeji. Kamanda Masejo alieleza mtuhumiwa huyo bado anashikiliwa na polisi na atafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Samson Kiando mwenye miaka 26, mkazi wa kata ya Mswasi, halmashauri ya wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya kwa tuhuma za kumuua kwa kumpiga kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili mke wake Cecilia Wilson mwenye miaka 24. Imedaiwa kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi wa kifamilia uliozuka baina ya marehemu na mtuhumiwa na kusababisha vipigo vya kila siku. Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei, tukio hilo lilitokea Oktoba 4 mwaka huu baada ya mtuhumiwa kumshambulia mke wake Cecilia kwa kumpiga kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha majeraha na kupelekwa hospitali ya Mission ya Chimala kwa matibabu. Matei alisema Cecilia aliendelea na kupatiwa matibabu na hadi kufikia Oktoba 6 majira ya saa 4 usiku alipoteza maisha, wakati madaktari na wahudumu wengine wa afya wakiendelea na jitihada za kuokoa uhai wake. Kutokana na hali hiyo, jeshi la polisi lilimtia nguvuni mtuhumiwa na upelelezi wa ushauri hilo linaendelea. Alitoa wito kwa jamii kushirikisha matatizo yao ili kuwa njia ya kumweka mtu kwenye usalama zaidi kuliko kufanya uamuzi wa hasira. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Salome Buya mwenye miaka 23, mkazi wa Mnazi kwa Ndomba, wilayani Mbarali kwa tuhuma za kumjeruhi shingoni Tabia Abdallah mwenye miaka 38 wilayani Mbarali kwa tuhuma za kumjeruhi shingoni Tabia Abdallah mwenye miaka 38. Tukio hilo lilitokea Oktoba 6 saa 12 jioni katika kijiji cha Mnazi, kata ya Imalilosongwe, baada ya mtuhumiwa kumjeruhi kwa kumchoma kisu shingoni Tabia Abdallah na kusababisha kupoteza fahamu. Chanzo cha tukio hilo kimedaiwa kuwa Tabia na wenzake walimuita Salome na kumtuhumu kumtangazia kwa watu kuwa anachepuka na ndoa zao.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.